Ya kwanza ninakukaribisha kwenye Global Daily Update. Tafadhali nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like video, comment kwenye comment section, share video zangu. Na wale ambao wamesubscribe ninawashukuru nyinyi watu wa maana zaidi. Kuna vitu lazima tujiulize kama Mkenya, haswa vijana kama sisi, na kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho, na kesho yetu lazima tujiulize ni mambo yapi ambayo inastahili sisi wenyewe tufanye, ni mambo gani inastahili sisi kama vijana turekebishe ndani ya taifa letu ya Kenya, kwa sababu jinsi mambo inaenda, mambo inaenda mrama na mambo inaenda segemnege. Sisi kama vijana, wacha niwafahamishe yale ambayo inafanyika, ya kwamba vitu haifanyi vizuri kabisa ndani ya serikali ya William Ruto. Kuna habari ya kwamba imeipuka ya kwamba Mr. Ruto na serikali lake wanataka kuleta mambo asiyefaa kwa vijana, aswa wale vijana ambao wamehitimu, wale vijana ambao wanataka wamehitimu kupata kitambulisho ya Kenya, identification card. Yaani kuna ile vitu William Ruto anakuja nayo tofauti sana jinsi Mkenya kawaida anastahili kuilifuata hizi bidhaa, ya kwamba leo nimebeba kitambulisho yangu kwenye mkononi mwangu, ambapo kitambulisho yangu inaandikwa hapa Jamhuri wa Kenya, alafu hapo chini imeandikwa Republic of Kenya, alafu papo kando imeandikwa National Identity Card, alafu ukiteremka hapo inaandikwa full name, majina zako kamili, bla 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 bla. Hiyo ni National Identity Card, kwamba jinsi wa Kenya tunajua ya kwamba kitambulisho. Hapo nikiteremuka itakuandikia hapo chini date of birth itakuwa hapo, sex kama ni wewe ni male, female, alafu place of issue kama ni mimi natoka maeneo ya Migori. Ukiteremka hapo chini pia imekuandikia pia place tena place of issue iko hapo chini, alafu inakuja date of issue ya kwamba ile siku ulichukua hiyo kitambulisho yako. Ndugu yako na dada yako, nikikwamisha pia hapo nyuma imeandikwa maeneo unatoka, county, sub county, division, location, sub location, bla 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 bla. Hiyo ndio ID ambayo nimebeba kwa mkono yangu, kitambulisho yangu. Sijawahi ona mahali ambapo kitambulisho yangu hii imeandikwa expiry date. Sijaona katika kwenye hii kitambulisho yangu mahali ambayo imeandikwa expiry date. Pia katika kwenye huduma namba, kwa sababu kenye iko kwa huduma namba ni tofauti tu na kitambulisho, kwa sababu ni kitu ambayo unaweza weka kwa mashini na ID tech, na kitambulisho huwa kuweka kwa mashini ID tech. Ndugu yangu, hii ni kitambulisho, kitu ambacho sheria na katiba letu imekuruhusu kupata bure bila kulipa chochote. Tangu Mheshimiwa William Ruto achaguliwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya, vitu zimeenda segemnege, ya kwamba hakuna kitambulisho sasa hivi, haitoleki, haipatikani. Ukienda kurenew kitambulisho yako utangoja more than 1 year na bado kitambulisho hujui kama utapata. Pili, kuna wale marafiki zangu na mandugu zangu ambao wamejaribu kutafuta kitu ambacho inaitwa passport, ile cheti ya kusafiri katika nchi ya kigeni. Tangu wengine wamekaa mwaka moja, mwezi 6, mwezi 7, hivyo hivyo mwaka moja, hakuna ile cheti ya kusafiri ambao wengine ambao inaita passport haipo ndani ya serikali ya William Ruto tangu achaguliwe kama rais. Tumeona mwaka jana Mheshimiwa Kithure Kindiki akijaribu kuenda sijui Nyayo House ya kuleta kizungu mingi na story mingi ya kufanya nini kipindi mingi, lakini ukweli ya mambo ndugu yangu, hakuna passport, kitambulisho haipo. Ukipoteza kitambulisho yako leo ndugu yangu, hautapata kitambulisho, haipo. Na story ambayo wanatupea ni kwamba sijui mashini, sijui ni mashini gani. Kitambulisho tumeanza kupata katika serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta. How comes hii serikali ambayo imekuja juzi, serikali changa ambao wako na mwaka moja na mwezi 4 kwa mamlaka, wanataka kutu blackmail ya kwamba hakuna sijui mashini ya kuprint ID, hakuna sijui mashini ya kuprint sijui passport. Hizi ni vitu ambavyo lazima inatukugusa moja kwa moja kama Mkenya. Hizi ni vitu ambavyo ni sensitive.
Kumbuka ya kwamba Mheshimiwa William Ruto alisimama akasema kwamba Kenya ni nchi ambayo iko huru, unaweza kuja bila passport. Ndugu yangu, lazima uangalie kitu kimakini. Kwa nini? How comes hii tunaambiwa Kenya tuko nchi huru, wewe ukuje tu bila passport, lakini leo hii mimi napakana Tanzania, uweze ingia Tanzania bila cheti kamili. Ndugu yangu, kuna jinsi tunachezewa kadi yenye tujui ni kadi gani inachezewa na serikali hii. Ndugu yangu, pia kuna mambo ambao wanataka kusema baada ya miaka 10 una renew ID yako. Hii ID ambayo nimebeba ndugu yangu, hakuna mahali ambayo imeandikwa expiry date, hakuna wala lipo wala haijawahi kuwepo. Niende kwa ya mamangu, niende kwa ya shosho yangu, haipo mambo ambayo imeandikwa expiry date. How comes William Ruto na kiragosi wake wanataka kutuambia kwamba sasa hivi tuletewe ile sheria ambayo inakuwa ID yangu ati inakuwa na expiry date kama driving license? Ndugu yangu, kuna kitu ambayo tunachezewa. Kuna kitu lazima tusimame kidete kama taifa. Kuna kitu lazima tukanushe na tupinge kwa upana na kwa ukali, ya kwamba afadhali William Ruto afanye vitu yoyote ambayo anataka kufanya, atafute pesa kwa njia yoyote, lakini mambo ya vitambulisho tupewe vitambulisho kama Wakenya. Mambo ya vitambulisho isiletwe sheria kwamba inakuwa na expiry date. Hizo ni vitu ya kumbafu na jinga yale juu ambayo hatuwezi kubali. How comes? Hii nchi ambayo mimi nalipa tax, mama yangu amelipa tax, baba yangu amelipa tax, guka yangu na guka ya guka yangu wamelipa tax. Leo hii ati kitu ambayo naweza kupewa free of charge ID, pia mtu anataka kuni blackmail, anataka kuniambia kwamba inafaa kuwa na expiry date, anataka kuni blackmail, anataka kuniambia kwamba hii kitu ikipotea leo ya kwamba sitakuwa na ID. Ndugu yangu, tumeona sheria William Ruto alikuja naye ya kwamba ID unafaa kama unaenda kuchukua mara kwanza ulipe 1000, wakateremsha 300, ya kwamba ID yako ikipotea ureplace na 2000. Hizi vitu zote, pesa zote ambao William Ruto anachukua analipeleka wapi? Na nia yake kuu ni gani? Na lengo yake na hizi pesa ni nini? Na hizi sheria zote ambazo analeta faida zako ni nini? Na faida kwa Mkenya ni gani? Na lengo ya William Ruto na sisi wa Kenya ni gani? Mkenya mzalendo, lazima tusimame dhabiti, lazima tupinge ubinafsi ya serikali iliyoko, lazima tupinge ugandamizaji na usurutishaji ambao William Ruto anataka kuleta katika taifa letu ya Kenya. Na hizi ni vitu tulionywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alituonya tukue makini, tukue very careful na hawa watu, ya kwamba haya ndio vitu ambayo leo inatukula. Tumejipata kwa mkono yenye astahili. Ndugu yangu, leo hii nakufahamisha kwamba tumepoteza, tunazidi kuharibu, tunazidi kukulwa. Hii ikipotea ya kwamba leo hakuna vitambulisho. Kuna more than 1 million watoto ambao wamejaribu kutafuta kitambulisho leo hawajapata. Watoto milioni 1 wanatafuta kitambulisho, haipo. Kitambulisho tangu William Ruto achaguliwe haipo na patikani. Maswala ambayo tunauliza leo wanatuambia kwamba sijui printer machine sijui nini ati tangu serikali gani? Ndugu zangu, kuna blackmail ambayo serikali ya Kenya Kwanza wanajaribu kutuletea ambayo itakukula aswa wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba hii serikali ni lao. Mtapata kwamba serikali hii si lenu. Mkenya, tutetee inji letu, tusimame imara, tupiganie taifa letu, tutetee inji letu. La si hivyo, baada ya kufanya hiyo mageuzi ya sheria, ile wakati ya Moi ambayo ulikuwa unatembea bila kitambulisho, alafu unashikwa kama punda, unashikwa kama kondoo, inarudishwa na serikali ya William Ruto. Just believe me ya kwamba utakuwa unatembea, unakamatwa, unapelekwa cell kwa sababu hujabeba ID. Utakuwa unakamatwa kwa sababu hauna kitambulisho, kwa sababu hizi ni vitu ambao wana implement, alafu inakuja kukugandamiza wewe mwenyewe. Ndugu yangu, Kibaki came in power akachange vitu ambavyo Moi alikuwa anatumia vibaya kushurutisha Wakenya na kudhulumu. Uhuru Kenyatta came in power akazidi kuweka uhusiano bora na mapolisi na kati ya asasi na serikali. How comes Mheshimiwa Daktari William Ruto amechaguliwa within 1 year and 4 months, Vitu inaanza kuenda segemnege kwa Mkenya kawaida, aswa vijana ambao tunaambia kwamba tunatengenezewa inji, tunazidi kupoteza ndani ya serikali William Ruto. Uhuru Kenyatta warn us na tukusikiza, sasa imetupata. Vijana tusimame imara, vijana tusimame kutetea nchi yetu ya Kenya, la sivyo tutapoteza na tupoteze na tupoteze kila kitu, hadi afya yetu na maisha yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.